Kitu kimoja nimpongeze Alikiba, tuache vitu vingine vyote kabla sijaongea, nimpongeze kitu kimoja. Yani ni msanii ambaye hajawahi kukataa, yani hajawahi kukataa damu yake. Labda niweke hivyo wewe, Alikiba ndio msanii pekee ambaye hajawahi kukataa damu yake hata siku moja. Sijaona mwanamke hata mmoja alisema Alikiba ametembea naye akamwambia Alikiba nimepata ujauzito, Alikiba akaukataa. Kwa sababu gani? Anajua ndio kafanya dhambi ya kuzini nje ya ndoa. Of course hiyo ni dhambi yale umefanya kuzini, maana umeona zini mpaka unapata mtoto, maana umezini nje ya ndoa. Lakini tuwe proud kwa kidogo alichokifanya. Amekuwa ni mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu anajali familia yake, anajali watoto. Hajawahi kumkataa mtoto hata siku moja, na amekuwa akitoa huduma sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namfuatilia Alikiba kwa karibu, hasa wasichana wake wa hapa, acha wale wa Ulaya, wa hapa. Bi Amina naongea naye kutwa kucha. Nimeenda nyumbani kwake Bi Amina, ananiambia kiukweli, Mwijaku, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ali unayemsimamia kila siku unapiga kelele, kiukweli kwenye swala la watoto Ali yuko very sensitive na yuko serious kufata kuhakikisha kuwa watoto wake wanapata huduma muhimu, sio tu huduma za kibaba, lakini zile huduma hadi za kijamii. Ali, can you imagine, anakwenda na mtoto clinic. Can you imagine? Sema mnaambiaga Ali posti vitu kama hivi, wafundishe wengine matwahuti. Tuna watu maarufu matwahuti hawafanyi vitu kama hivi. Ali anakwenda na mkewe clinic, anambeba mtoto clinic, anapima uzito. Nimerekodi Ali akaambia Mwijaku usipost tutagombana. Lakini hamu yangu sijui ni post kwa sababu alionyesha mfano. Watu maarufu wangapi hawafanyi hivyo vitu? Mimi mwenyewe sijawahi kwenda clinic na mke wangu. Ali alinishangaza sana. Ndiyo ana dhambi ya kuzini, lakini Ali ni mtu ambaye anajali damu yake sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ila tu nimuombe Ali, ukiona unataka kuongeza watoto au ongeza mke wa pili, aongeze mke wa pili. Sana labda anataka kuongeza tena, aongeze mke wa pili, kwa sababu najua watu wa Kigoma tuna misuli fulani na tuna nguvu fulani. Aongeze.